Shalom shalom, watumishi wa Bwana na wajakazi wa Bwana. Ni siku njema tena ambayo Bwana ametujalia tuwe mbele zenu tukapate kuhubiri mawili matatu ambayo Bwana ametaka tukapate kuyaongea. Ninawasihi kwanza mkapate kupitia somo ambalo limekwisha, kwa kuwa tumekuwa tumefundisha kuhusu Mungu, kwa kuwa hauwezi ukarithi ufalme wa mbingu usipojua Mungu unayemwabudu. Ndiposa tukawa tumefundisha lile somo ili ukapate kuelewa Mungu ni nini, ili ukimjua Mungu upate kurithi ufalme wa mbingu. Hiyo ndiyo njia ambayo itafanya wewe upate kurithi ufalme wa mbingu, ni njia ya kumjua Mungu aliyekuumba, kwa kuwa kuna wanadamu wengi wanaishi bila kujua hata Mungu anayemwabudu, hata Mungu aliyewaumba hawamjui. Ndiposa Bwana alituwezesha tukafundisha ile somo ili nao lipitie, kama ulikuwa bado haujui ama haujajua vizuri ama unaanza ukasikiliza ni nini ambacho tumeongea, ni lazima upitie hilo somo ujue Mungu ni nini. Naomba kwa hii somo ambayo tunaenda kusoma leo na ukapate kusikiliza ili tukapate tena kunufaika katika neno ambalo tunaenda kufundishwa leo, ambalo ni la muhimu katika maisha ya mwanadamu kujua. Somo la kichwa linasema kwa nini Mungu akajificha? Hiyo ndicho kichwa cha somo cha neno la leo. Kwa nini Mungu akajificha? Na tunapendezwa kufundisha hilo somo ama Bwana anatujalia tupate kulifundisha, kwa kuwa kwa kumjua Mungu ni lazima ujue kwa nini, kwa kuwa ni maswali ambayo wengi wanajiswali wenyewe wakijiuliza, kwa kuwa sasa kama ni Mungu alikuja hapa duniani, sasa kwa nini ikakuwa vile? Kwa nini hakujulikana? Lakini leo Bwana anataka tujue kwa nini hakujulikana ama hakutaka yeye kujulikana. Ndiposa kichwa cha somo kinasema kwa nini Mungu akajificha. Ni jambo la kuamini, ni jambo la kupendeza sana, na ni jambo la kujua ili likapate kutukomeza katika imani ya Kikristo, katika wewe mwana wa Mungu ambao unataka kurithi ufalme wa mbingu, ni lazima ujue mafumbo ya Mungu ama ujue methali ama mifano ya Mungu, ujue kwa nini nyakati hizi Mungu alikuwa akiongea hivi, kwa nini nyakati hizi Mungu alikuwa akiongea hivi. Hiyo inafaa sana na inakusaidia kwa kujua katika njia ambayo unayoipitia, njia sahihi. Ni vizuri katika maisha yako. Ndiposa tunakuomba ukapate kutufata, ukapate kuendelea kutufuatilia, bila kusahau kusubscribe channel na kushare na ili wengi waendelee kusikiliza mahubiri, waendelee kufuatilia na wenyewe. Hiyo inaanza ikasaidia zaidi. Amen. Kwa kuwa nyakati hizi za mwisho ni nyakati ambayo neno la Bwana limekuwa adimu, yaani watu wamekuwa na hamu sana ya kusikia neno la Bwana la kweli, kwa kuwa neno la Bwana la kweli kwa sasa ni vigumu sana kulisikia. Ni vizuri sasa kwa kutusaidia na wewe kupeleka hili neno la kweli, kufikisha injili kwa mataifa. Lazima ushare, comment ili neno la Bwana liendelee kusonga mbele, liendelee kufikia hata wengine waendelee kulifurahia, kwa kuwa uzima wa milele ni kujua neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu. Ukimjua Mungu ndiko kupata uzima wa milele. Hakuna wengine uzima ambao wanadamu wanatarajia kupata isipokuwa ni kurithi ufalme wa mbingu. Vitu zingine ni za muda tu, ni za hapa duniani, lakini ya dunia inabaki tu hapa duniani. Kuna maisha ambayo yako mbele ambayo ni ya uzima wa milele ambao kila mwanadamu ule ambaye hataishi katika mateso ya milele ataishi katika furaha ya milele. Yaani hapo mbele kuna furaha na kuna mateso, wewe ndo wa kuchagua, na ni vizuri kuchanga karata yako hapa duniani, uchange vizuri, one usianguke, usikubali kuanguka, usikubali kuishi katika maisha ya uovu, ili baadaye ukija kukufa ujikute kuzimu, alafu baadaye ujikute huko jehanamu ukilia na kusiaga meno. Ndiposa Bwana anatupandisha masaa kama haya ya usiku, ambapo wengine wanang'orota, wengine wamelala, lakini Bwana anatuhimiza ili tuje tukufundishe, ili upate mawili matatu ambayo yatakusukuma katika ya maisha ya Ukristo. Ndiposa ni lazima sasa ujilinde na chachu yoyote ama na mafundisho yoyote ama na maisha yoyote ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hayo maisha yanakupeleka katika mateso ya milele. Utalia na kusiaga meno, hiyo nayo Bwana ndiposa hataki ulie na kusiaga meno, bali uwe mtu ambao utakaye kubali neno, kuishi neno, ili baadaye uje kurithi ufalme wa mbingu. So neno la leo, kichwa cha somo kinasema kwa nini Mungu akajificha? Kwa nini Mungu akajificha? Tutaanzia katika kitabu cha Yohana, Yohana 8 mstari wake wa 25. Tutasoma katika jina la Yesu. Basi wakamuuliza, tutasoma katika jina la Yesu. Basi wakamuuliza, wewe ni nani? Yesu akawajibu, mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wakifunza, lakini wakakuwa na hamu ya kujua anayewafunza au mwalimu anayewafunza ni nani, kwa kuwa wamesikia maneno alikuwa akiwafunza ni maneno ya uzima, ni maneno ambayo yako ndani yake, ni maneno mazuri. So wakataka kujua wewe unayetufunza ni nani, kuliko kuwajibu awaambie mimi ni Mungu. Lakini sikia jinsi alivyowaambia, na tutajua kwa nini aliwaambia hivyo. Aliwaambia basi wakamuuliza, wewe ni nani? Walimuuliza, wewe ni nani? Yesu naye akawajibu, mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Ngo ni mimi niliyewaambia tangu mwanzo. Mwana wa Maria, mwana aliyezaliwa, labda hapo kulikuwa hata watu wakubwa hata kuliko yeye, lakini anawaambia eti mimi ni yule niliwaambia tangu mwanzo. Mwanzo gani aliyoongelea? Tutajua huyo mwanzo ni mwanzo upi. Amen. Kwa kuwa Bwana ametaka tujue kwa nini alikuwa akisema hivyo, kwa nini alikuwa akijibu watu hivyo. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa ujue katika huu wokovu, katika hii njia ya Ukristo, kuna maneno mengine ni lazima uwe makini nayo.
Kwa kuwa ni mafumbo, ni maneno ambayo ni fiche, ni maneno ambayo hayakuwekwa wazi. Hayo using'ang'ane nayo. Ikiwa Bwana hajakufunulia hayo, hayo using'ang'ane nayo. Soma yale maneno ambayo Bwana amekufunulia ama yale unayosoma na unaelewa. Lakini ukitaka kuelewa zaidi, unaweza ukamwomba akueleweshe, atakuelewesha. Ndiposa akawaambia, mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Ni mwanzo gani ambao yeye anaongelea? Tutaenda katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Tutaenda kwanza katika kitabu cha Mathayo 13:35, tujue kwa nini amewaambia vile. Ilitokea, tunasoma katika kitabu cha Mathayo 13:35. Ilitokea vile vile kusudi yatimie maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii, nitasema nao kwa mifano, nitawaambia maneno yaliyofichwa tangu kuumbwa kwa dunia. Amen. Kwa kuwa tunakumbuka katika kitabu cha Yohana 8 walimuuliza wewe ni nani? Akawaambia, mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Mimi ni yule niliyewaambia tangu mwanzo. Tangu mwanzo aliwaambia nini? Aliwaambia katika hiki kitabu cha Mathayo 13:35, aliwaambia ilitokea vile kusudi yatimie maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii, nitalisema nao kwa mifano, nitawaambia maneno yaliyofichwa tangu kuumbwa kwa dunia. Huu ni unabii ambao ulisemwa. Na unabii ulisemwa na nani? Huu unabii ulisemwa na Daudi. Ukisoma Zaburi 72, hapo ndipo unakutana hayo maneno. Daudi anatoa unabii jinsi Mungu atakuja duniani. Lakini tunaona wakati ambapo Mungu anakuja duniani hakutaka kujifunua kuwa ni yeye, bali aliwaambia kwa mifano. Tutaenda katika kitabu cha Yohana kwa kuwa ni vizuri sana tufuatilie hili neno, tulisikie kwa makini ili tukapate kujua kwa nini Mungu alikuwa akiongea ama alikuwa akijificha. Kwa nini Mungu hakuwa anajitoa wazi ajioneshe kuwa yeye ndiye Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana 16 huyo mstari wake wa 29 unasema, basi wanafunzi wake wakamwambia, sasa unasema waziwazi pasipo kutumia mifano. Sasa tunajua kwamba unajua yote, nasi lazima mtu na si lazima mtu akuulize kitu. Sababu hii tunaamini. Amen.
Huu ni wakati ambapo Yesu alitaka kujifunua mbele za wanafunzi wake, ama alijifunua kwa kuwa wao kuna wale bado alikuwa amejaribu kuwaonesha, kwa kuwa hakujifunua kwao kabisa, bali kwa wanafunzi wake kuna wale baadhi alikuwa akijifunua kwao, kwa kuwa wao ndo watabaki wakifundisha wengine, na obvious wao ndo wangepasha kumjua. Kama nyakati hizi za mwisho, Mungu anajifunua sana kwa watumishi wake, anawatembelea watumishi wake, anaonana nao, anaongea nao, anawafunulia mipango ambayo dunia ama shetani na maajenti wake wanajaribu kufanya ili waende wakafundishe watu. So wewe ambaye si mtumishi, vitu zingine ni vigumu sana kuviona ama kuvifundishwa. Kuna vile vitu ambavyo vitafunuliwa tu kwa watumishi peke yake. Ndiposa mtumishi akikufundisha ni lazima ushikilie haya anayokufundisha, kwa kuwa wewe hautajua ameyatoa wapi. Yakiwa tu ni neno la kweli, ni neno ambalo unasikia lina uzima ndani yake, hilo neno lishikilie, kwa kuwa wengine wanaambiwa na Mungu kile ambacho watakachokifunza. Ndiposa tunaona hawa mitume 12, yale maneno ambayo alikuwa akiongea kwa mafumbo katika kusanyiko, katika watu wengi, wao wamejaribu kulifunua kidogo, ndiposa wanamwambia basi wanafunzi wake wakamwambia, sasa unasema waziwazi pasipo kutumia mifano. Wasema waziwazi pasipo kutumia mifano. Yaani alikuwa anakitumia mifano mingi design hata kumwelewa ilikuwa ni vigumu. Yaani alikuwa akiongea kwa mifano ili watu ambao si walengwa ama watu wamuelewe kwa shida. Kwa nini Mungu alikuwa akifanya hivyo? Ni kwa sababu kitu chochote ambacho katika maisha yako unachukua kiurahisi, utakipuuzia, hicho kitu hakitakuwa na maana. Hata Wakristo ambao wanaangukaga ovyo ovyo, wanarudilia matope, leo anaokoka, kesho anaanguka, ni yule mtu yani wokovu ameupata bila mateso, yani amekomalia katika familia ya wokovu, baba yake na mama yake wakienda kanisani, hata yeye wakamuhimiza uende ubatizwe, uende ushiriki kanisa, akaokoka hivyo. Si kama ule mtu ameokoka akitoka katika mateso. Kuna watu wameokoka walikuwa kuzimu wakaondolewa, hao wanamjua Mungu, hao kurudi nyuma ni vigumu, kwa kuwa wameishi maisha ya mateso kuzimu, wameishi na shetani, wamemjua shetani, au wanaokoka kabisa na kumpenda Mungu zaidi. Kuna wale watu ambao wameokoka wakiwa hospitalini, walifika wakati wa mauti, wakati wanataka kukata roho, Yesu akakuja akawaokoa. Hao watu kusema wamwache Mungu inakuwa ni vigumu, sababu walipitia mateso na magonjwa. Kuna wale watu wamenusurika na maajali. Kuna wale watu waliokoka kwa sababu wale ambao walikuwa nao wamekufa. Hao watu wameokoka kabisa, hawakuokoka kwa njia ambayo ni rahisi rahisi. Lakini yule ambaye yani amekuya tu kwa kanisa, wazazi wake au kuanguka anguka inakuwaga rahisi, ndiposa tunawaona wameanguka anguka. Mtoto ni wa mtumishi, lakini hayuko, mvuta bangi, mlevi, mzinzi, msharati, na ni mtoto wa mtumishi. Hao ndio waliojaa. Kwa nini? Kwa sababu yani ilikuwa ni rahisi kwao kuokoka.
Wokovu ulikuwa ni rahisi kwao, ndiposa wakaanguka kwa sababu hawana ile uchungu ya kuokoka, hawana. Ndiposa wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini mbona ujifunue kwetu mbali si kwa mataifa? Amen. Tuendelee na kusoma, tutasoma katika kitabu cha Luka ile 24 mstari wake wa 30 hadi 33. Alipokuwa akikaa kula chakula pamoja nao, akatwaa mkate na kuubariki, kisha akaumega na kuwapatia. Halafu macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka, nao hawakumuona tena. Basi wakasemezana, mioyoni yetu ilichangamka sana wakati alipokuwa akisimulia nasi katika njia na kutuelezea maandiko matakatifu. Wakaondoka saa ile ile na kurudia Yerusalemu. Yule kule wakakuta wale mitume 11 wamekusanyika pamoja na watu wengine wa kundi lao. Huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa ameshafufuka, kwa kuwa alikuwa akiwatokea wanafunzi baadhi, akiwatokea kwa kuwa wamoja kama hawa unaona walikuwa wamerudi nyumbani, ndiposa sasa akawatokea njiani, akaenda akipiga stori na wao. Sura yenyewe wamegeuza, si ule Yesu ambao walikuwa wakijua, ambao walitembea naye. Sura amegeuza, kwa kuwa viumbe vya rohoni, kumbuka niliwahi wafunza, viumbe vya rohoni vina uwezo wa kujigeuza sura, vinaanza vikachukua sura yoyote. Ndiposa nikawaelezea kuhusu Mungu. Mungu wakati anakuja kuonana na Musa alichukua mfano wa mti. Wakati malaika anakuja kuongea na Balaamu aliongea kupitia punda. Wakati Yesu anaingia Jerusalem, wakati wanamtandikia matawi, Mafarisayo wanamwambia nyamazisha watu wako, wache kupiga kelele, wache kukushangilia kama mfalme. Akawaambia wao wakinyamaza, hii mawe itapiga kelele, kwa kuwa alikuwa anajua inawezekana malaika wanaanza wakaingia yale mawe na wapige kelele. Ndiposa Mungu ana uwezo wa kuchukua fomu yoyote ama viumbe vya rohoni vyovyote, wawe ni malaika, wawe ni mapepo, majini, yana uwezo wa kuchukua mwili wowote, yana uwezo wa kujigeuza chochote. Ndiposa hapa tunaona Yesu alijigeuza uso, hawakumjua kwa kuwa amebadilisha uso wake, akatembea na wao akiwafunulia kuanzia unabii, akiwaelezea unabii jinsi ulikuwa unasema yeye atazaliwa, atakuwa Mungu, ataishi na wanadamu. Mungu gisi atavaa mwili aishi na wanadamu, akawafunulia na akawafunza, lakini akiwa amegeuza sura yake hawakumjua. Ndiposa akatuambia Upokee kila mgeni anayekutembelea, kwa kuwa kuwapokea utapokea hata malaika. Ina maana hata Mungu mwenyewe anaanza akakutembelea kama mtu tu wa kawaida, mtu ambaye unamfahamu ama usipomfahamu, anakutembelea tu. Unaweza ukampokea ama uache kumpokea, lakini Mungu huchukua sura ya kila kitu na kukutembelea. Ndiposa uwe makini na mtu wowote ambao anakutanana, usimwambie vibaya ama usimnong'one vibaya ama usimwazie mabaya. Labda unaweza ukawazia mabaya malaika wa Mungu, ama unaweza ukamwazia mabaya Mungu, ama unaweza ukamjibu vibaya Mungu, ama unaweza ukamjibu vibaya malaika wa Mungu. Ndiposa kwa kila kiumbe ambacho unachokutanana, kwa kila situation, uwe makini nacho. Ukiongea ongea nacho tu maneno ya peace. Akiwa anakuuliza kitu mujibu tu kwa uzuri, usimjibu kwa ubaya, kwa kuwa wao huwa wanatembea. Ndiposa tunaona Yesu ametembelea wanafunzi, anaenda akijadili na wao, akiongea na wao. Wakati ambapo amefika mahali kuna njia panda, yeye akataka kupita njia yake na wao waendelee yake, wakamwambia hapana, usiku umekuwa mkubwa, kuja tuendelee, twende nyumbani. Wakaendelea, wakamwandalia chakula. Lakini wakati ambapo walikuwa wanaanza kukula, kwa kuwa ndoo ilikuwa desturi yake ya kuwagawia kwanza, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu wa peace, yeye alikuwa ni mtu wa upendo, ni lazima kwanza kugawia, kama jinsi mzazi anavyopenda mtoto. Mzazi aweza akakula kabla mtoto hajakula, ni lazima kwanza apatie mtoto chakula. Ndivyo jinsi hata Yesu maisha yake alikuwa akigawa kwanza akiwapatia. Alipogawa wakajua ni yeye, kwa kuwa ni mazoea yake kwanza ya kugawa na kupea watu. Wakajua ni yeye, wakafunguliwa, na walipojua ni yeye akapotea tena. Yaani Mungu anayayuka. Ukisema Yesu ni mwanadamu, mwanadamu yayuka tuone. Hivyo ni viumbe vya rohoni ambavyo vina uwezo wa kuyayuka. Yaani mnakaa nacho kinayayuka. Hicho ni kiumbe cha rohoni. Kiumbe cha mwilini ni vigumu sana kuyayuka, lakini kiumbe cha rohoni ni virahisi sana. Wao ni njia zao za kutembea. Ukiwa umefunga njia zako, umefunga nyumba yako, unashtuka uko na mtu ndani ya nyumba na hujui. Hiyo ni desturi yao, ni yani wao hakuna kitu ambacho kinaanza kikawazuia, wao wanaenda tu. Ndiposa Yesu akayayuka. So hiyo ndiyo mfano ambayo inaweza ikakuonyesha kwa nini alikuwa Mungu na kwa nini hakujifungua kwa watu. Na tutajua kwa nini Yesu hakujifungua kwa watu, kwa nini Yesu hakutaka watu wamjue. Tutaendelea kusoma katika hiki kitabu cha Yohana, Yohana 2:24. Lakini Yesu hakuwaaminia kwa sababu aliwajua wote vizuri. Amen. Yesu hakuwaamini, yani Yesu hakuwa hata angetaka kujifunua kwao, hawangemwamini kwa kuwa aliwajua hesabu zao ataziweka kihesabu za kibinadamu. Ndiposa alikuwa anamwambia wewe unamshinda Abrahamu na umezaliwa tu jana, tunakuona wewe ni mkubwa kwa Abrahamu na umezaliwa tu jana. So alikuwa akiwajua yale maswali ambayo watakayemuuliza, ndiposa hakushindana na wao kwa ukubwa, ndiposa hakutaka kujifunua kwa ukubwa. Hapana, aliwajua. Wangebisha, Wangekataa kuwa ni yeye, Hawangekubali kuwa ni Mungu. Ndiposa sometime alikuwa akiwaambia, kama mnakataa basi tizama makuu ambayo ninayofanya. Haya matendo ninayofanya si matendo ya mwanadamu.
Haya matendo ninayofanya ni matendo makuu. Ndiposa hata wanafunzi wenyewe wakasema, sasa huyu kama si Kristo, huyo Kristo mwingine atakayekuja atafanya makuu kuzidi haya, kwa kuwa yalikuwa ni makuu kabisa ya kutisha. Ndiposa yule mlemavu aliyezaliwa ni mlemavu, Yesu akamfanya kuwa mzima siku ya Sabato. Wayahudi wakaleta shida, Mafarisayo wakaleta shida. Walipomuuliza yule aliyefanya kuwa mzima, akawaambia huyu mtu angelitoka kwa Mungu haya angeyafanya, kwa kuwa haijasikika eti mtu alizaliwa akiwa mlemavu kuwa mzima, haijasikika, haijakuwa. Yaani hicho ndicho kitendo cha kutizama uone kuwa huyu hakuwa wa kawaida. Matendo alikuwa akifanya si ya kawaida, si ya mwanadamu wa kawaida. Ijapokuwa Mafarisayo, Masadukayo walikuwa wakikataa, walikuwa wakimkataa, ni kwa unafiki wao tu. Ndiposa hata mahali popote alipo walikuwa wakikuja, sababu hata ile elimu ilikuwa ni elimu kabisa ya undani, ilikuwa ni elimu kabisa ambayo inanyosha mwanadamu, inamuonesha njia. Ndiposa walikuwa wanakuja, japokuwa wengine walikuwa wanakuja kwa mitego, na kuna wale ambao walituma waende wakampeleleze, waende wakamnase kwa maneno yake. Lakini walipofika wakasikia injili anayotoa, maneno anayotoa. Waliporudi huko walimwambia, kwa nini hamjamshika? Alimwambia, wakasema hakuna mtu yeyote aliyefunza kama maneno yake anayoyafunza. Maneno alikuwa anafunza yalikuwa maneno ambayo ni ya uzima. Ndiposa unakutana hata huyu mkusanyiko wa maneno ya Biblia ni kitabu cha kwanza kinachoongoza dunia. Maneno yaliyo ndani ni maneno ya uzima, maneno ambayo mwanadamu akiyafuatisha anaishi kwa amani. Nchi ikiyaishi inaishi kwa amani. Hiyo nchi ikiishi maneno ya Biblia ni maneno ambayo yako ndani peace, maneno ya amani, maneno ambayo yana faraja, maneno ambayo yana upendo, maneno ambayo yana mwelekeo. Hayo ndiyo maneno ambayo dunia inahitaji nyakati hizi za mwisho. Nyakati hizi watu wamechanganyikiwa, hawajielewi. Tunahitaji maneno kama haya. Ndiposa Yesu unaona alikuwa akijificha, akiwafunza kwa mifano, ili akili zao wafikirie mbinguni, hesabu zao wamfikirie yeye, wafikirie neno analowaambia. Hicho ndicho sababu ambacho kilikuwa kinasababisha hawafundishe kwa mifano, nini waweke akili zao pamoja, waanze kumjadili, waanze kumfikiria, waanze kumfikiria. Tutasoma katika hiki kitabu cha Yohana 20, tutaanzia 14. 14. Alipokwisha kusema na maneno haya, akageuka nyuma, akamwona Yesu akisimama pale, lakini hakutambua kwamba ni yeye. Huu ni wakati ambapo Maria alipoenda kumtizama Yesu kaburini, wakati ambapo Yesu amefufuka.
Lakini hata yeye hakumjua ni yeye, amebadilisha sura, kwa kuwa huyu ni mama alikuwa akimhudumia, huyu ni mama ambaye alikuwa akiishi na yeye. Kumbuka alimtoa pepo wa saba, ni mama alikuwa akimpenda zaidi, kwa kuwa amemfungua, amemsaidia, amemponya. Huyu ni mama ambaye alikuwa ameokoka kabisa, yaani ule wokovu wa dhati, alikuwa ameokoka kabisa, lakini hakumfahamu. Ni kwa nini? Kwa kuwa ameficha sura, hakujionyesha kwao, akajificha. Ndiposa baadaye akajifunua kwake, akajua kumbe ni Bwana. So Yesu alikuwa anajifunua akitaka, kama hataki hakuwa anajifunua. Na mara mingi tunaona hakuwahi kujifunua, mara mingi hakuwa anajifunua kabisa, hakuwa anajifunua kabisa. Hakuwa anajifunua kabisa. Kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha Yesu asijifunue kwao kabisa? Ni kwa ajili ya neno lake, kulinda neno lake, ni kwa ajili ya kulinda neno lake. Kwa kuwa ukisoma Zaburi 72, yaani alikuwa anasema, alikuwa amewaambia kupitia nabii wake Daudi, alikuwa amewaambia wakati nitakuja nitaongea nanyi kwa mifano. Kwanza hapo ndipo wangejua huyu Kristo ambaye anayetufundisha si ni yeye, sababu alikuwa amesema atakuja ataongea nasi kwa mifano. Mbona huyu anatumia mifano sana? Si wangejua tu ni yeye. Lakini hayo yote yalifichwa, kwa kuwa alikuwa ni Mungu, alikuwa akiwateka hata akili ili wasifahamu. Na kwa nini ni Mungu anawafundisha na asitaki wafahamu? Ni kwa sababu mambo mengine wakati wao kulikuwa ni bado. Kumbuka Daniel alimwambia haya yafiche, kwa kuwa wakati wake bado. Mungu huwa anafunua kitu kulingana na muda wake. Mungu atakufunulia haya kulingana na huyu muda. Huyu muda umetimia, anafunua, mnapata kuyajua, sababu ndo muda ambao mko ndani. Yale ambayo ni ya muda mwingine hayafunui, anayaacha. Yesu hakujifunua hapa duniani kwa sababu alikuwa hapa duniani, kwa kuwa alikuwa anajua kuna muda ambao nitatoka hapa duniani, ndipo nitakaojifunua kuwa mimi ni Mungu. Ndiposa wakati alipojifunua, tunaona hata watumishi wenyewe wanaanza kumwita Mungu. Ukisoma Warumi 9:6, ukisoma Yohana wa kwanza 5:20, tunaona ndipo watumishi wenyewe wanaanza kujua kumbe tumeishi na Mungu, kumbe tumetembea na Mungu, kumbe tulikuwa na Mungu. Ndipo lile andiko la Isaya linatimizwa. Mungu pamoja na wanadamu, yaani Mungu aliishi pamoja na wanadamu. Mungu akaishi na wanadamu, lakini wanadamu hawakumjua. Wanadamu wangemjua kuwa yeye ni Mungu, au wanadamu wangekuwa ni waelevu zaidi, lakini sababu ni Mungu, na Mungu hazoeleki, na Mungu hatabiriki, yeye tu atabaki kuwa ni Mungu. Ndiposa unaona watu kumwelewa ilikuwa ni vigumu.
Kwa kuwa yeye ni Mungu. Alikuwa amekataa kueleweka. Alikuwa amewaambia, mimi hata nikikuja sitaeleweka, hamtanijua. Kwa kuwa kila kitu na muda wake, kila kitu kiko na muda wake wa kufunuliwa. Kwa kumjua Mungu ni lazima usubiri muda wako. Muda wako ukifika utamjua Mungu. Muda wako ukifika utajua matendo ya Mungu. Muda wako ukifika utatembea na Mungu. Hivyo ndivyo jinsi Mungu alivyo. Shikilia hapo ambapo ulipo sahihi. Shikilia hiyo njia ambayo uko ndani. Ikiwa ni njia ambayo inaenda kulingana na neno la Mungu, ishikilie ili Mungu aje baadaye kujifunua zaidi na kukuonesha njia zaidi zaidi zaidi. Hapo ndipo utapanda viwango kwa vingine, viwango kwa vingine. Usitake kupanda wakati ambapo Bwana bado yuko nyuma. Msubiri kwa muda, ili akipata kujifunua kwako, ili uwe na ujuzi zaidi na umjue zaidi. Bwana awabariki, Bwana awainue, Bwana aendelee kulinda wokovu aliowapatia, kwa kuwa nyakati hizi za mwisho ni nyakati za kushikilia Bwana kwa ukubwa zaidi, za kushikilia neno la Mungu kwa ukubwa zaidi, ili tukapate kurithi ufalme wa mbingu, ili tukaendelee kuimarika katika njia ya Ukristo. Bwana awabariki, Bwana awainue. Shalom, shalom.